Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwamba ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, tunaifurahia na kuishangilia. Ni mwanzo wa wiki, tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu. Lakini nikusisitize kwa wewe ambaye ukusikiliza ile ibada ya jana ya siku ya Jumapili, ni ibada kubwa sana iliyoachiliwa kwenye magrupu yetu, nenda kaisikilize na utauona mkono wa Bwana. Yapo maelekezo niliyotoa kwenye ibada ya jana ambayo tunaenda kuyafanyia kazi leo ninapopanda mlimani kwa ajili ya maombi. Tunaenda kufanya sawa sawa na yale maelekezo ambayo nimeachilia kwenye ile ibada. Kwa hiyo hakikisha ibada ya jana siku ya Jumapili unaisikiliza pasipo kukosa na uisikilize mapema. Lakini leo ni siku ya Jumatatu, ni ibada kuu tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunaona maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 na mstari wa 29. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Ilikuwa inatakiwa wana wa Israeli wajiweke wakfu kwa Bwana ili wapate kujiunganisha na baraka ile siku. Sasa tunaona Mungu akasema nasi kwa habari ya kujiweka wakfu kwake ili tupate kujiungamanisha na baraka za wiki ambazo Mungu amezikusudia. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni dhahiri sana kwamba zipo baraka na zipo laana. Anayetoa baraka na anayetoa uharibifu. Yupo anayebariki, yupo anayeiba baraka. Kuna ulimwengu wa roho zipo pande mbili ambazo usipojiweka wakfu katika upande mmojawapo, ule upande mwingine unakuwa na nguvu kweli. Yaani usipojiweka wakfu kwa Bwana, shetani na malaika zake na operesheni zake zinakuwa na nguvu kweli kweli kwenye maisha yako. Performance ama utendaji kazi wa nguvu za giza unakuwa una nguvu kwa sababu hauna kipingamizi, hauna kipingamizi. Lakini unapojiweka wakfu mbele za Bwana, shetani na malaika zake wanapoteza nguvu katika kufanya uharibifu kwenye maisha yako, kwa sababu wanakuwa na kipingamizi katika ulimwengu wa roho, ambacho kwa kujiweka wakfu wewe tayari umezuia kazi zote na operesheni zote za nguvu za giza, lakini pia umeruhusu baraka za Bwana kutembea kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaona kila kitu ni chepesi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unajikuta hauna uharibifu. Katika ulimwengu wa roho unajikuta una agano la kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo mapepo na yenyewe yanatafuta nafasi kwenye maisha ya watu. Na ndio maana Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanatufuatilia sisi na yamebeba uharibifu. Lakini tunapoenda mbele za Bwana na kujiweka wakfu kwa Mungu wetu, mapepo hayana nafasi ya kusogelea kwenye malango yetu kuleta uharibifu, kwa sababu mapepo na yenyewe yana ajenda zake. Yana ajenda za ajali, yana ajenda za magonjwa, yana ajenda za msongo wa mawazo, yana ajenda za hofu. Ajenda zote za ubaya ubaya zipo kwa adui, na hizo ajenda nazo zinatafuta nafasi ya kuingia kwenye maisha yetu. Lakini Mungu anao mpango, anasema anazo baraka. Anaambia wana wa Israeli, jiwekeni wakfu nipate kuwabariki. Zipo baraka ambazo Mungu ameziachilia, ambazo na zenyewe zinakuja pale ambapo mtu mmoja anajiweka wakfu kwa Bwana. Nataka twende mbele za Mungu tukajiweke wakfu, tumwambie Bwana, tunahitaji nguvu zako ziende pamoja nasi wiki hii. Tunahitaji upako wako uende pamoja na familia zetu na malango yetu na kazi ya mikono yetu. Taka twende mbele za Bwana tujiweke wakfu, halafu utaona kile Mungu atakachokifanya wiki hii na utarudi kushuhudia. Twende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuiona wiki hii katika uweza wako na nguvu zako. Tunapoianza wiki hii, e Bwana, nguvu zako ziwe pamoja nasi, uwepo wako uende pamoja nasi, e Bwana, uwepo wako ukatufurike ndani ya maisha yetu, ukatubariki na kutuinua sana katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Tunahitaji mkono wako Bwana uendelee kutufunika kwa ajili ya nguvu zako kulinda afya zetu, nguvu zako kulinda amani ya mioyo yetu, nguvu zako kutupa ushindi katika kila jambo. Tunaenda kinyume na mipango yote ya nguvu za giza na ratiba zake katika ulimwengu wa roho, tunazifuta katika jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu kwako e Bwana, tulindwe na nguvu zako, tutetewe na upako wako na rehema zako katika jina la Yesu. Roho Bwana, ipo mipango mingi na baraka ulizoziachilia kwetu wiki hii, tunajiungamanisha nazo kwa kujiweka wakfu e Bwana. Tunajiambatanisha na baraka ulizozikusudia Roho Bwana. Mafuta yako yamiminike, mafuta yako yatuongoze, mafuta yako yatutie nguvu kila tunapoingia, tuingiapo na tutokapo, tutiwe nguvu e Bwana. Tuingiapo na tutokapo, tuinuliwe zaidi katika jina na katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Bwana zitufunike katika jina la Yesu. Nguvu zako wiki hii ziwe pamoja nasi. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, amepanga mipango mingi katika kufanikiwa kwake. Baba, ninaomba nguvu zako ziende pamoja na mtoto wako anayenisikia wakati huu. Yale mambo uliyoyakusudia ndani yake, Baba, ninaomba ukayafanikishe, mpango wako ukatimie, giza lisipate nafasi katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu atembee kwenye maisha ya mtoto wako anayenisikia wakati huu, ukategue mitego yote ya nguvu za giza iliyotegwa mbele yake, ukategue ajali zote ambazo adui amezitega mbele yake. Roho Bwana, ukategue mabalaa yote kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu, yaondoe mbele yake katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukafungue milango kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu, fungua milango ya kubarikiwa na kuinuliwa kwake, e Bwana. Baba, ninaomba utajiri wa mataifa ukamwasilie wiki hii, akaone neema machoni pako e Bwana, akaone kibali na upendeleo machoni pako. Wiki hii ikawe ni wiki iliyojaa kibali cha kuinuliwa kiuchumi. Wiki hii ikawe ni wiki iliyojaa kibali cha kuinuliwa kiafya. Wiki hii iwe ni wiki iliyojaa kibali cha kuinuliwa kimahusiano. Baba, ninaomba kwa ajili ya broken na familia zilizoharibiwa. Baba, ninaomba kwa ajili ya uchumba ulioharibika. Baba, ninaomba neema yako ya urejesho wiki hii. Wiki hii ikawe ni wiki iliyobeba furaha. Wiki hii ikawe ni wiki iliyobeba amani. Nikienda kinyume na taarifa mbaya katika ulimwengu wa roho, hazitafanikiwa. Taarifa za magonjwa hazitafanikiwa. Taarifa za mateso yao yote kupitia uchumi hayatafanikiwa. Taarifa juu ya ndugu zetu, watoto wetu, wenza wetu, familia zetu hazitafanikiwa. Taarifa mbaya kupenya na kuingia kwenye malango yetu. Tunajiweka wakfu kwako Bwana, tubarikiwe wiki hii e Bwana. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya neema. Baba, ninatamka neema kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia. Mungu liye hai, malango yake hayatabeba uharibifu katika jina la Yesu. Malango yake hayatabeba giza, bali nuru yako itaangaza malangoni pake Bwana. Ninauliza kibali cha uweza na nguvu kadhihirike na kuthibitika. Baba, asante kwa maana mtoto wako hatatembea kwenye uharibifu. Nafuta uharibifu wote katika jina la Yesu. Nafuta giza lote mbele yako, ninalifuta hilo giza, halitasogelea. Ninalifuta hilo giza, halitakatiza kwenye maisha yako. Kila uharibifu wa Lusifa na malaika zake ninaufuta, hautasogelea mbele yako katika jina la Yesu. Ninazifuta ajali mbele yako katika jina la Yesu. Ninafuta spiritual attacks, zile magonjwa ya ghafla ninayafuta katika jina la Yesu. Uvamizi wa ghafla ninaufuta katika jina la Yesu. Kila uvamizi wa nguvu za giza ninaufuta mbele yako katika jina la Yesu. Uko salama katika damu ya mwana kondoo. Ninapoenda kuomba maombi haya, nguvu za Bwana zinatembea kwenye maisha yako. Utatembea katika ushindi, hautatembea katika mateso, utatembea katika upendeleo.
Za kuzimu na mauti zinakatika. Wewe ni salama, utatembea kwa amani, utaongozwa kwa furaha. Mbele yako milima na vilima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Utatembea kwa uweza na uongozo wa Roho Mtakatifu. Hautatembea katika giza na kufuta na kukuondoa katika ramani za nguvu za giza. Ninaharibu mipango yote ya uchawi mbele yako, ninaharibu mipango yote ya uganga mbele yako, ninaharibu mipango yote ya Lucifer na malaika zake kwenye maisha yako na watoto wako na familia yako na nyumba yako na biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha. Ninaweka moto malangoni kwa watoto wako na mtoto wako aliyenisikia, malangoni kwake ninaweka moto, moto ulao uende ukakae malangoni pake, kwenye biashara yake, kwenye familia yake, kwa watoto wako ninaweka moto ulao. Adui atakaposogea atakutana na moto ulao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila kilichozuia baraka kujilia na kiondoa katika damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Baba, asante, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukajiambatanisha na ibada hii, na nataka mtu mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana. Atashika sadaka yako, utashika sadaka yako njema kwa Bwana, kwenda kujiweka wakfu kwa Bwana wiki hii, na utaachilia hiyo sadaka sawa sawa na vile Roho wa Bwana anavyokusemesha. Ninataka Roho wa Bwana akusemeshe, Roho wa Bwana aseme na maisha yako kwa kadri ya kile kitu anachotaka kwenda kukifanya kwako wiki hii. Roho wa Bwana aseme na moyo wako, adui asipate nafasi, bali Roho wa Bwana akusemeshe ya kupasayo, ili utembee kwenye mbaraka, ili utembee kwenye neema. Wiki hii ni wiki yako njema sana. Roho wa Bwana atakusemesha kile unachotakiwa kukiachilia kama sadaka, na utakapoachilia basi utaona mkono wa Bwana usiozuilika na jambo lolote. Basi utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.